Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، katika risala fi raddi ala rafidha, katika kuwajibu rafidha, tulishilia ukurasa wa 11 mstari wa pili juu. Fa'alima Allahu fina khaira fawalla alaina khairana Aba Bakr radhiyallahu anhu. Rawahu ad-Daraqutni, wa hadha aqwa hujjatan ala man yadda'i muwalata Ali radhiyallahu anhu. Tutaanza hadithi ya Jubair, ndio anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Jubair ibn Mut'im, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Jubair bin Mut'im. Qala, amesema radhiyallahu anhu, atat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama فأمرها أن ترجع إليه، فقالت: إن جئت ولم أجدك، كأنها تقول الموتى. قال: إن لم تجديني فأت أبا بكر. رواه البخاري ومسلم. Anasema Jubair, alikuja mwanamke mmoja ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, amekuja na shida zake radhiyallahu anha. Faamaraha, mtume akamwamrisha an tarji'a ilayhi, arudi tena kwake huko siku za mbeleni, kwamba naenda alafu unijie tena siku nyingine. Faqalat, akasema yule mama, in ji'tu wa lam ajidka, itakuwaje kama nitakuja alafu nisikupate? Kaannaha taqulu almauta, kana kwamba yule mama anakusudia juu ya kifo, kwamba nimerudi awamu ya pili, nikasadifu umefariki, vipi hapo? Qala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallama, in lam tajidini, usiponipata, fa'ti Aba Bakrin, basi muendee Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni miongoni mwa adilla wanazostadili nazo baadhi ya ahli sunna kwamba ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq kanat nassan, ulikuwa ni wa maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika dalili ambazo wamezitumia ni hii hadithi. Wanasema hii ni nas juu ya ukhalifa wa Abu Bakr.
Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas qala, amesema jaat imra'atun ila rasulillah, alikuja mama mmoja ila rasulillah, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tasaluhu shay'a, akimuomba kitu. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia yule mama, taudina, itabidi urejee tena. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, in udtu, kama ntarudi, falam ajidka, nisikupate, yawaje? Tuaridu bilmauti, kana kwamba anaashiria juu ya kifo. Huenda kama mama huyu ndiye mama yule yule wa hadithi ya Jubairi, au huenda kwamba matukio yamekaririka, wallahu a'lam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in ji'ti falam tajidini faati Aba Bakrin, kama utakuja alafu ukanikosa basi muendee Abu Bakri. Fa innahu alkhalifatu ba'di, kwani yeye ndiye khalifa baada yangu. Hadithi ya kwanza akaipokea Bukhari na Muslim na haina ziada hii. Rawahu Ibn Asakir, ameipokea al-Imam Ibn Asakir. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar amesema, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, yakunu khalfi 12 khalifatan, watakuja baada yangu makhalifa 12. Abu Bakr la yalbathu illa qalila, Abu Bakri hatokaa ila kitambo kidogo. Rawahu al-Baghawi, ameipokea al-Imam al-Baghawi bisanadin hasan. Neno hili la yalbathu illa qalila au Abu Bakr la yalbathu illa qalila halipo kwa al-Imam al-Baghawi, kwamba Abu Bakr atakaa kitambo kidogo, hili halipo kama walivyosema wanazuoni wetu wa hakiki. Kilichokuja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisimulia ndoto yake kama ilivyokuja hadith ya Abdullah ibn Umar aliyopokea al-Imam al-Bukhari, anasema baina ana ala bi'rin anzi'u minha idh jaa Abu Bakr wa Umar, wakati nilipokuwa nipo kisimani, Mtume anasimulia, nachota maji, mara akaja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akaja pia na Umar al-Faruq radhiyallahu anhu. Fa akhadha Abu Bakr ad-dalwa, Abu Bakri akachukua ile ndoo ya kutekea maji kisimani. Fanazaa dhanuban au dhanubaini, akachota ndoo moja au alichota ndoo mbili kwenye kile kisima. Wa fi naz'ihi dha'fun, Na katika kule kuchota kwake Abu Bakri kulikuwa na udhaifu. Faghafara Allahu lahu, Allah amsamehe Abu Bakri. Wanasema maneno haya si dalili kwamba alikosea jambo, ni maneno jumla duaiya Mtume ameiweka, samehe Allah Abu Bakr. Na sigeni jambo hili hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja aya 43 ya surati At-Tauba, afa Allahu anka, Allah akusamehe Mtume Muhammad, lima adhinta lahum, kwa nini umewaruhusu? Anasema wa fi naz'ihi dha'fun, na katika kuchota kwake yale maji kwenye kile kisima Abu Bakri kuna udhaifu. Faghafara Allahu la. Thumma akhadhaha Umar ibn al-Khattab, kisha ile ndoo ya kuchotea maji kisimani akaichukua Umar ibn al-Khattab min yadi Abi Bakr, kutoka katika mikono ya Abu Bakr. Fastahalat fi yadihi gharba, ikabadilika ile ndoo kutoka kwenye udogo kwenda kwenye ukubwa, ikawa ni ndoo kubwa inayoitwa gharb katika lugha ya Kiarabu. Ndoo kubwa ya kutekea inaitwa gharb, ghain ra ba, gharb. Ama ndoo tu ya kawaida dalu. Kwa hiyo alipoikamata Umar ikageuka kuwa ni gharb. Anasema Mtume sala sallam akiwasimulia masahaba, falam ara abqariyan minan nas yafri firyahu hatta daraba an-nasu bi'atanin, sijapata kuona mtu shupavu, shujaa, hodari ambaye anaweza akafanya amal mithili aliyoifanya Umar, jinsi alivyoteka maji kwa wingi kutoka katika kile kisima mpaka watu wakajenga mahema ya makazi pembeni ya kile kisima ambacho Umar anateka maji yake, wakaweka hapo na ngamia wao pembeni ya maji hayo. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam akateka Abu Bakri ndoo moja au ndoo mbili, na kwenye kuteka kwake kuna udhaifu. Wanasema ulama, maneno haya ni ishara juu ya ufupi wa muda wa ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kadhalika na uchache wa kombozi katika zama zake, uchache wa kombozi, kukomboa miji na kuingiza Uislamu. Hilo lilikuwa kwa uchache wakati wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu ya kushughulishwa na qitalu almurtaddin, ilishughulishwa na kupambana na watu walioritadi, watu walioritadi pembeni ya mji wa Madina. Wakasema haiwezekani, kama kweli Muhammad angekuwa ni mtume asingelikufa, lau kana nabiyan lama mata, asingekufa, hakuwa nabii Muhammad. Na vita vile na kupambana na Musailima yule vilidumu miaka miwili takriban, sababu alitawala, aliongoza miaka miwili na miezi mitatu, wanasema ahlul ilm. Umar alitawala, aliongoza miaka 10. Wa fi naz'ihi dha'fun, na katika kuchota kwake maji Abu Bakri kuna udhaifu, ufupi wa muda wa ukhalifa wake, udogo wa kutanua ile ramani ya miji Ya Kiislamu kuongeza na kutanua futuhat kulikuwa ni kudogo sana wakati wa Abu Bakr. Alifanya hayo Sham, akafanya hayo Iraqi, alafu akaja Umar akaendeleza tena, alafu akaja Uthman akaendeleza mpaka Afrika, radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tumesema hii Abu Bakr la yalbath illa qalila haipo, lakini imekuja inayojulisha kwamba alikaa muda mdogo. Hii hapa ambayo ametaja Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, iqtadu billadhaini ba'di Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma. Iqtadu billadhaini ba'di, waigeni wale wawili watakaokuja baada yangu, Abi Bakr wa Umar, muigeni Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhuma. رواه أحمد والترمذي وحسنه ابن ماجه والحاكم وصححه، ورواه الطبراني عن أبي الدرداء والحاكم عن ابن مسعود. وعن حذيفة رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أدري ما قدر بقائي فيكم. Na imekuja kutoka kwa Hudhaifa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la adri ma qadru baqai fikum, hakika mimi sijui ni kitambo gani cha kubaki pamoja nanyi, ni kitambo gani cha kubaki kwangu pamoja nanyi, tabaki na nyinyi kwa muda gani sijui. Ilmu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ma tadri nafsun madha taksibu ghada, wa indahu mafatihu al-ghaib, yasalunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, yasalunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi. Faqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Faqtadu billadhaini min ba'di, wafuateni wale wawili baada yangu, Abi Bakr wa Umar, wafuateni, fuateni kauli zao, fuateni matendo yao. Watamassaku bihadi Ammar, na kwenye riwaya wahtadu bihadi Ammar, na ushikilieni mwongozo wa Ammar bin Yasir. Wama haddathakum Ibn Mas'ud fasaddiquhu, na kwenye riwaya watamassaku biahdi Ibn Mas'ud. Watamassak wama haddathakum Ibn Mas'ud fasaddiquhu, na chochote ambacho atakuhadithieni Ibn Mas'ud fasaddiquhu, kisadikisheni. Rawahu Ahmad wa ghayruhu, na imekuja katika Sahihu Tirmidhi. Wa an Anas qal, na imepokelewa kutoka kwa Anas amesema, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, wafuateni wawili baada yangu Abu Bakar na Umar. Wahtadu bihadi Ammar, fuateni mwongozo wa Ammar katika yale ambayo haya khalif. Watamassaku biahdi ibn Mas'ud, shikamaneni na wasia wa Ibn Mas'ud. Ahdi ibn Mas'ud kwa maana wasiyatuhu والنصيحة. Mas'ud ana maneno mazuri kabisa radhiallahu anhu, mpaka baadhi ya ahlul ilmi wanapotazama maneno ya Ibn Mas'ud wanasema ukiangalia kama vile hadithi maneno ya Ibn Mas'ud. Kaifa bikum idha labisatkum fitna yarbu fiha as-saghir wa yahrumu fiha al-kabir wa tutakhadhu sunnah fa in ghayyirat yawman qila hadha munkar. قالوا أبا عبد الرحمن ومتى ذلك؟ قال إذا قلت فقهاؤكم وكثرت قراؤكم. Mpaka mwisho akasema waltumisat ad-dunya watufuqiha lighairi ad-din waltumisat ad-dunya bi'amali al-akhirah. Anawaambia wanafunzi wake Ibn Mas'ud, itakuwaje hali zenu nyinyi pale ambapo fitna zitawavaa, zimewavaa kama vile mnavyovaa kanzu. Fitna na mabalaa, mtoto mdogo anakulia kwenye fitna hizo, mtu mzima anakuwa kikongwe kwenye hizo fitna, anazeeka nazo, na zikajaaliwa kuwa ndiyo sunna na ndiyo mwenendo wa watu. Ikitokea kuna watu wamekuja kuzibadilisha, watasema watu na kuhoji, hadha munkar, watasema mmetuletea jambo tusilolifahamu sisi, tusilolielewa. Watapinga kabisa, hawakubali. Wanafunzi wake wakamuuliza, hilo lini litatokea hilo? Akasema ni pale wataalamu wenu wa dini watakapokuwa ni wachache, wasomaji wenu wa Qur'ani watakapokuwa ni wengi. Na akasema mengine, akasema tena ni pale ambapo watu watufuqiha li ghairi din, wakajifunza ilmu ya dini si kwa malengo ya dini. Waltumisat dunya bi'amali al-akhirah, watu wakaitafuta dunia kupitia matendo ya akhira. Tamassaku biahdi ibn Mas'ud, na maneno mazuri mengi. Man kana minkum mustannan, maneno nani ya Ibn Mas'ud? Falyastan biman qad mat fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu abarra hadhihi al-umma wa a'maqaha ilma wa aqallaha takallufa qaumun ikhtarahum Allah لصحبة نبيه ونصرة دينه فاتبعوهم في آثارهم أو كما قال رضي الله عنه. Yeyote ambaye anataka kuiga kufuata njia aige na afuate kupita kwa wale waliofariki, kwani aliye hai haaminiki kutokamana na fitna kwamba huyu hatofitinika. Muda wa kuwa uko hai lolote lolote likatokea. Waliokufa anawakusudia, anasema ulaika ashabu Muhammad, na kusudia waigeni masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kanu abarra hadhihi al-umma, ndio wema zaidi katika umma huu, wa a'maqaha ilma, wana ilmu ya ndani kabisa kuliko watu wengine, wa aqallaha takallufa, ni wachache wa kujikalifisha yasiyokuwepo katika sharia. Qaumun ikhtarahum Allah, ni watu wameteuliwa na Allah, watu maalum, ni watu wateule, lisuhbati nabii, ili kusuhubiana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa nusrati dini, na kuinusuru dini ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wafuateni katika athari zao.
Maneno ya Ibn Mas'ud haya. Rawahu Ibn Adi, ameipokea Ibn Adi rahimahullahu ta'ala. Wa anhu, na kutoka kwake Anas anasema ba'athani Banul Mustaliqi, ukoo wa Bani al-Mustaliq ulinituma, ila rasulillahi, kwenda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, an as'alahu ila man nadfa' sadaqatina, an as'alahu, kwamba nimuulize mtume, ila man nadfa'u sadaqatina, kwamba sadaka zetu tuzitoe kwa nani, ba'daka, baada yako. Banu al-Mustaliq wamemtuma Anas akamuulize mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukifa ya Rasulullah, sadaka zetu nani anapokea baada yako? Faqala, akasema, ila Abi Bakrin, mtazitoa sadaka zenu na zaka zenu kwa Abu Bakr. Na hii ni dalili kwamba Abu Bakr ni khalifa, kwa sababu anayepokea sadaka na zaka huwa waliyul amri, ni waliyul amri. Rawahu al-Hakim wa sahahahu, ameipokea al-Imam al-Hakim na ameisahihisha. Wanasema ulama, waqala adh-Dhahabi, na amesema al-Imam adh-Dhahabi katika at-Talkhis sahih. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na imepokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhie, qalat, amesema, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fi maradhihi alladhi mata fihi, katika yale maradhi yake ambayo amefia nayo, ud'i li abaki wa akhaki, ud'i li abaki wa akhaki hatta aktuba kitaban fa inni akhafu an yatamanna mutamannin. Ud'i li abaki, niitie baba yako, wa akhaki, na kaka yako, hatta aktuba kitaba, ili niandike kitab, maana barua, niandike maneno, niandike ujumbe. Fa inni akhafu an yatamanna mutamannin, kwani mimi nachelea asije akatamani mwenye kutamani nafasi hii ya ukhalifa. Hii ni dalili, wanasema ahlul ilm, ya nas ya wazi. Hii nas ya wazi kama Abubakar ni khalifa. Anachelea nini bwana mtume? Anachelea mtu asije akatamani mtu mwingine kuchukua jambo ambalo kwamba halitomfaa, si lake jambo hili na Abu Bakar hili. Wayaqula qail, nachelea asije akasema msemaji baada ya kufa kwangu, ana aula, kwamba mimi ndiye ninastahiki zaidi. Aula maana ahaqu, ana aula, mimi ndiye ninayestahiki zaidi nafasi hii ya uongozi baada ya mtume. Alafu akaacha mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakrin, anakataa Allah na wanakataa waumini kwamba hakuna zaidi ya Abu Bakri. Akaacha suala la kutaka kuandika wasia, kutaka kuandika ahdi kwa kutegemea pitisho la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah amekataa hakuna zaidi ya Abu Bakri. Wa ya'ba Allahu wal mu'minuna, amekataa Allah na waumini wamekataa, illa Aba Bakrin, zaidi ya kwamba nafasi ni Abu Bakr. Hakuliendeleza la kuandika wasia baada ya kujua kwake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lan yuqaddira khalifatan illa Aba Bakr, hatompitisha khalifa isipokuwa Abu Bakr, na kwamba Waislamu waumini ambao yeye mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam alishawaadabisha na akawalea, wameshajua ni nani anastahiki ukhalifa, na kwamba wao hawatompa bai'a mwingine isipokuwa Abu Bakr.
Rawahu Muslim wa Ahmad. Wa hadha alhadith, na hadithi hii, yukhriju man ya'ba khilafata as-Siddiq 'anil mu'minin, inamtoa katika orodha ya waumini kila anayepinga ukhalifa wa Abu Bakr, kwamba si muumini huyo. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa mu'min angeingia hapa, wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Kwa hiyo anayepinga ukhalifa wa Abu Bakr si katika waumini. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa sababu gani? Mtume anasema wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr, Allah amekataa na waumini hawamtaki mwingine zaidi ya Abu Bakr. Kwa hiyo anayemtaka asiyekuwa Abu Bakri si katika waumini. An Ali radhiyallahu anhu qal, imepokelewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib amesema qala Rasulullah. Kuna maneno yameanguka hapo, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, sa'altu Allah an yuqaddimaka thalathan fa aba Allah illa taqdima Abi Bakr. Kwamba eti mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali, sa'altu Allah, nilimuomba Allah an yuqaddimaka, akutangulize wewe mbele katika nafasi ya ukhalifa. Nilimuomba Mola wangu thalathan, nilikuombea mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili nikakuombea ewe Ali, mara ya tatu nikakuombea. Fa aballahu, Allah akakataa, illa taqdima Abi Bakrin, isipokuwa kumtanguliza Abu Bakr. Ametaja al-Imam al-Khatib katika tarikhu Baghdad, na al-Imam Ibn Asakir katika tarikhu Dimashq, na al-Imam as-Suyuti katika Jami'u al-Ahadith amesema waqal fi al-Mizan innahu batil wa hadithun batil. Wa fi riwaya ziyada, na katika riwaya nyingine kuna ziada ya maneno kwamba aliposema illa taqdima Abi Bakr walakinni khatamul anbiya, lakini mimi ni mwisho wa manabii, wa anta khatamul khulafa, na wewe ni mwisho wa makhalifa. Rawahu ad-Daraqutni, amepokea al-Imam ad-Daraqutni wal Khatib al-Baghdadi wa Ibn Asakir, nayo pia ni dhaifun, ina dhaifu shadid, na zile hadithi sahihi zimetosheleza juu ya jambo hili.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.